Biblia ilisema
Bafise ishusho
wana sura,
yo kwi y'abana b'Imana,
yes, wana sura ya watoto wa Mungu, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu.
ariko ataribo. Kwiyoberanya, kwiyoberanya ni nk'uko nofata imyambaro
Kujibadilisha, kujibadilisha ni ya kwamba nishike mavazi ya mtu fulani na yavaa, nafika nashika sura yake,
y'umuntu kanaka nkaca ndayambara, nkaca mfata n'ishusho yiwe, nkagerageza kwishushanya nkawe.
najaribu kujifananisha na yeye.
Ingene agenda nkategerezwa kugenda ingene agenda.
Nikiona jinsi anavyoenda, najaribu kwenda kama yeye.
Hariyo abantu bazi kwigana ingendo, gaca bambara imyambaro ahora yambara, mbere no mu kuvuga ukagerageza kuvuga nkawe.
Kuna watu wanajua kufuatilia, wanajua kuiga, wanavaa mavazi na kusema, unajaribu kuiga mtu kama vile mtu, kujibadilisha kitu kisichokuwecho.
Kwiyoberanya ikintu atari cyo. Imana idutabare cyane.
Mungu atusaidie sana.
Kwiyoberanya nabonye ni ikintu kibi cyane.
Kujibadilisha nimeona ni kitu kibaya sana.
Hariyo amagorwa akomeye
Kuna tatizo nyingi ukijibadilisha.
umuntu yiyoberanya.
Mtu anayejibadilisha.
Igihe kimwe
Wakati mmoja
naragerageje kwiyoberanya,
nilijaribu kujibadilisha,
nariyoberanije,
nilijibadilishaga.
nari umuririmbyi
Nilikuwa mwimbaji,
kandi nari mfise n'ibikorwa, umenga nari nkitangura mfise umuhamagaro
nilikuwa bado ningali na wito nikianza,
wo gukorera Imana.
wito wa kumtumikia Mungu.
Nari ndongoye ibikorwa bimwe bimwe byo mw'ishengero,
Nilikuwa naongoza mambo mamoja kanisani.
ariko sinari bwabe mwarimu.
Nilikuwa sijawa mwalimu wa kanisa, nilikuwa niko shemasi.
Nshobora kuba umenga nari umudiyakoni, sinzi ko nari maze kukigera.
Sikumbuki ya kwamba nilikuwa nishafika kiwango hicho.
Haza umuntu w'umukozi w'Imana aje kurongora ibintu.
Pakaja mtu, mtumishi wa Mungu, anakuja kuongoza mada.
Yagihe yaraje, yarafise yaraje gukoresha imashini zirima.
Wakati alikuja kutumikisha mashine za kulima, vyombo vinavyolima, wakatafuta mwaminifu
Izo mashini zarima, barondera umwizigirwa yoshobora kujera ntuze ya amazutu cyangwa ibitoro by'izo mashini.
anaweza kuchunga vizuri mafuta ya vyombo.
Baca rero babona yasengera aho sengera,
Alikuwa akiombea mahali ambapo naombea.
aravye ibikorwa mfise
Walipotizama huduma zangu, akasema huyu ni mwaminifu.
aravuga ngo uyu ni umwizigirwa. Aravye ingene meze aravuga ngo uyu ni umwizigirwa, aca ampa akazi ko gutanga amazutu
Alipoona jinsi nilivyo mwenendo, akasema huyu ni mwaminifu. Akanipa kazi kwa kupana mafuta
kw'izo mashini.
hizo mashine.
Mashini kazi kanywesha nkandika,
Mashine inakuja na itilia mafuta inawashwa, zingine zinakuja na zipa mafuta zinaandika.
izindi zikanywesha nkandika. Hariyo rero izanywesha, zihejeje kunywesha inyuma bakaca baja inyuma bakaca bavidura ibitoro,
Kuna zingine zilikuwa zinapata mafuta, zilipomaliza wanakuwa wanaenda nyuma wanatoa mafuta ya mashine,
bakaca bagenda bakarima.
wanaenda wanalima.
Hariho ibirometero canke amametero bategekanizwa,
Ilikuwa kilomita ama mita ambazo zilikuwa zinaandaliwa.
bakaca bampamagara nkaja kwandika ibyo bagize.
Wananiita pia, njoo tazame tuliandika.
Bya bikorwa rero ngo ndamuhaye amaritiro 100, nca nandika n'amametero yarimye ahuye n'iryo jana.
Nilikuwa nikimpa lita 100 niandike na mita ambazo alilima siku hiyo.
Hanyuma rero uwo muntu ati nta wundi yobishobora.
Badala hapo akasema kuna atakayeweza.
Yaraje avuye ino, nari mu Rugombo ico gihe, aravuga ati nta wundi yobishobora, nta wundi, n'uyu muntu w'Imana.
Hiyo siku nilikuwa huko Rugombo, wanasema hakuna atakayeweza, hakuna, ni huyu mtu wa Mungu.
Nanjye ndababwiza ukuri, byari iby'inyuma gusa, ariko iby'imbere sinari bwagere ku rugero rwiza rwo kubaha Imana.
Na mimi nikawaambia ilikuwa ni mambo ya nyuma tu, moyoni nilikuwa sijafika kiwango cha kumheshimu Mungu.
Ndiremesha.
Nikajifariji, akanisogelea, akanipa kazi.
Araza rero arashikira, arampa akazi. Amaze kumpa akazi arambwira ko ntashobora kurenza, kandi uwo muntu ibyo yakoze aribyo nzomwandikira.
Aliponipa kazi akanambia siwezi kupitisha, na mtu akichenye anatumika njoo namwandikia.
Hanyuma rero baraza nkabaha ibyo bitoro, bejeje kubaha ayo mavuta bakayagurisha.
Watu wanakuja hapa mafuta ya mashine. Nilipomaliza kupa mafuta ya mashine, wanauzisha hayo.
Umunsi umwe jewe sinabivuga kuko nabona umenga ntibindaba, navuga ati jewe ico nzoraba ni ibiharuro by'ibitoro yampaye,
Siku moja nilikuwa sisemi kwa kuwa alikuwa anihusu. Nilikuwa sasa nitakachotizama ni hesabu ya mafuta ya mashine ambayo aliyonipa.
ariko ibindi bazokora hariya kazi kabo.
Yoyote watakayofanya huko nyuma ngambo, mimi siko.
Umunsi umwe araza, umwe aranzanira litiro 5,
Siku moja mmoja akaletea lita 5, akaniambia na wewe uende kakoje nyumbani.
arazimpa ngo nawe uragenda mu cyayi. Ndazijana ndazibika.
Nikaenda nikaweka.
Uwundi munsi awundi ampa zitanu, ndagenda ndabika.
Mwingine akaniletea lita 5, na mimi nikaenda nikaweka.
Ndajana utwo tubido ndadushira munsi y'igitanda.
Nikabeba huo machupa naweka chini ya kitanda.
Na madamu
Na mke wangu nilikuwa simuoneshi, nikimwambia kazi ikiisha
Ndavuga ati akazi ntigahera, nzoza ndaducana canke ndatugurisha.
nitakonga mafuta ama niyauze.
Kandi ndavuga ngo kazima aba bantu
Na nasema angalau watu hawa sikutoa mambo ambayo aliyonipa, wakihesabu watakuta mambo yanatimilika.
ntakuriye mu byo yampaye, nibagira contrôle bazosanga bikwiye. Ariko nibagira ko bimwe bariko
Nikasema yale ambayo wanayoyanipa yako yanatoka kwa yale ambayo wangetumikisha, yale ambayo wangelimisha, na mimi ndiye ambaye taandika milometa ambayo walilima.
biriko birava muri bimwe bategekwa kurimisha, kandi ari jewe nza kwandika ibyo barima. Ndiremesha ndagumaho.
Nikajifariji, nikabaki hapo.
Indwi irahera, indwi ya kabiri, ndibuka hari umukobwa yaje arambarira ngo ni amahoro.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikakumbuka binti aliyekuja akanambia ni amani, nikamwambia ni amani.
Ndamubwira ati ni amahoro. Arasubira ngo ni amahoro.
Akanambia tena ni amani, nikamwambia pia ni amani.
Ndamubwira ati ni amahoro. Aranasubira ngo ni amahoro.
Akanambia tena ni amani.
Ndavuga uyu mukobwa aguma ambaza ko ari amahoro
Nikasema huyu binti ananiambia haya maneno sana, ni mambo gani?
nibiki? Ararengana aragenda.
Akaenda.
Inyuma yaho mbaho ndiko ndibaza igituma kuba baza ngo ni amahoro.
Badala ya hapo nikaishi na jiswali, sababu gani ananiambia ni amani, ni amani?
Aragenda nanjye ndagenda, ndasenga, ariko inyuma yaho numva ijwi rinyagiriza: bijya bintu baguha ni igipfukamunwa kugira ngo ntuvuge ibyabo, ibyo baguma bakora byose ntuzobivuge.
Na mimi nikaenda naye pia akaenda. Nikamwomba Mungu. Badala ya hapo nikasikia sauti, yale ambayo unayopewa yale yanakunyamazisha tu, ili usisemi mambo ya siri. Mambo yote unayoyatenda usianeni.
Bakaza kambaza: wewe nta bintu ubona bakora?
Wanasema wewe huoni mambo yako anatenda.
Nkaca oya, ni amahoro.
Namwambia mimi pia ni amani.
Simvuge ibyo bakora kubera bampaye utubido.
Nisisemi wanayoyatenda, kwa kuwa wamenipa machupa, mapipa.
Niyoberanya nk'umuntu w'Imana, ubonye ingene meze wamenga ni we, ariko ntari we.
Nilikuwa najibadilisha kama mtu wa Mungu. Ukiona jinsi nilivyo, ulijiwazia kwamba ni mtu wa Mungu, na nilikuwa siko mtu wa Mungu.
Ariko ukuntu Imana yambona binyuranye n'ingene abantu bambona.
Kuna jinsi Mungu alikuwa akiniona kinyume na watu wanavyoniona.